Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Poa sana Wakristo wenzangu. Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele kwa Dominika hii ya leo. Huwa anasema hatuna cha kumrudishia Mwenyezi Mungu isipokuwa kumpa sifa na utukufu. Hatuna cha kumwambia Mungu isipokuwa kumwambia Mungu asante. Kuona siku ya leo, kuona jua la leo linalochomoza hapa, kuja kanisani hapa ni kudra za Mwenyezi Mungu. Hatuna cha kumrudishia isipokuwa kumwambia asante. Naomba tumshangilie Mungu kumwambia asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Leo ni Dominika ya 4 ya Pasaka ya mwaka A wa kanisa. Hii ni Dominika ambayo tunaita Dominika ya mchungaji mwema. Ni Dominika ambayo duniani kote watu wanaombea miito mitakatifu, hasa miito ya upadre na utawa. Vijana wanakutanika, watu wanakaa pamoja wakisali na kuomba kwa ajili ya miito mitakatifu. Tunaomba Mungu aongeze watendakazi katika shamba lake, aongeze wachungaji katika shamba lake. Ndio maana leo ni Dominika ya mchungaji mwema. Kila mmoja ndugu zangu katika Kristo hapa tumeitwa katika miito mbalimbali, wengine upadre na utawa, wengine miito ya ndoa. Tunaomba Mwenyezi Mungu, tunaomba Kristo aliye mchungaji mwema kweli atuongoze katika miito yetu hii. Kikubwa zaidi, tuakisi taswira, tuakisi picha ya mchungaji mwema. Watu wakituona wasituone sisi, wamuone Kristo mchungaji mwema aliye ndani mwetu. Na ndio hicho cha kuomba. Tumesikia katika somo, hasa somo la Injili, Kristo anasema wazi wazi, japo tumesikia akisema masuala ya mchungaji wa mchungaji, lakini leo anasema jambo fulani la msingi sana. Anasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango. Ndio maana wazo letu katika Dominika hii, mwambie jirani yako, mlango ni mmoja tu. Mlango ni mmoja tu. Yaani hata kama ukisahau kila kitu, lakini kumbuka hiki, mlango ni mmoja, usisahau, si ndio? Hamtasahau. Sasa twende taratibu ili tuweze kuelewa dhana nzima ya Kristo kusema yeye ni mlango, mlango wa kondoo. Nawaambia, tumeingia hapa kanisani, tumepitia wapi? Mlangoni. Tukiwa hapa kanisani tunajihisi sisi tuko salama, tumepita sehemu salama, tumekaa sehemu ambayo tunahisi furaha, amani na utulivu wa ndani kabisa, kwa sababu tumepita sehemu sahihi kabisa. Sisi tuna nyumba zetu tunapokaa. Mara zote yule ambaye ni wa familia au ni wa ndani ya nyumba lazima atapitia wapi? Mlangoni. Endapo tumekaa ndani sisi alafu tukasikia mtu anavunja mlango au anapitia sehemu ambayo si sahihi dirishani, huyo tutasema ni mwizi. Mnanielewa? Kwa hiyo usalama utatoweka, amani itatoweka. Tutajiuliza kwa nini akupitia mlangoni? Hivyo mlango ni sehemu ya usalama, ni sehemu ya amani, ni sehemu ya utulivu, ni sehemu ya kujisikia kukaribishwa, ni sehemu vile vile ya kujihisi unyumbani. Kristo anaposema mimi ndimi mlango, maana yake kupitia yeye tunaona furaha, amani, utulivu kupitia yeye. Mnanielewa hapo? Niwaambie kitu kingine, tukiingia nyumbani huwa tunafunga milango yetu, tunakuwa ndani. Kitendo cha kufunga mlango au kuwa ndani, mlango umefungwa, tunajihisi ulinzi wa hali ya juu. Tunajihisi tuko sehemu ambayo mwingine hawezi kutuvamia. Hivyo Kristo anaposema mimi ni mlango, maana yake yeye ni mlinzi wa maisha yetu. Tunaelewana? Tunaelewana hapo ndugu zangu katika Kristo? Lazima tukielewe hiki kitu. Kwa hiyo huyu aliye mchungaji mwema ndani mwake ana hizi sifa za huu mlango.
Yaani ni mchungaji lakini ni mlinzi, lakini ni njia, lakini ni mkombozi pia dhidi ya hatari zozote zile. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani tumeelewa hilo, si ndio? Tumeelewa. Sasa naomba niwaambie kitu. Ukiwa na dhana nzima ya mlango ulio mmoja ambao ni njia ya kutuelekeza kule ambako usalama upo, yaani mbinguni, huyu Kristo. Tukiwa na dhana nzima ya mlango ambao ni ulinzi, tukiwa na dhana nzima ya mlango ambao ni ukombozi, tukiwa na dhana nzima ya picha ya mchungaji mwema, hebu tuangalie mawazo madogo mangapi? Matatu, matatu tu kwa haraka haraka, ambayo yataakisi vizuri maisha yetu, yatatugusa moja kwa moja maisha yetu. Wazo dogo la kwanza, mwambie jirani yako, wanakusikia. Mwangalie vizuri kabisa ili tafakari hapa. Wanakusikia. Sasa hapo hapo nimesema hivyo, lakini kinatakiwa kiwe wanakujua. Ongezea tena, wanakujua. Yaani wanakujua, wanakusikia. Nanielewa? Tafakari hapo, twende taratibu, taratibu. Wanakujua, wanakusikia. Sasa twende taratibu. Tumesikia Kristo akisema hivi, bawabu umfungulia huyo na kondoo umsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina na kuwapeleka nje. Ile aya ya 3. Nanielewa? Nanielewa hapo? Kondoo umsikia naye huwaita kwa majina. Maanake kondoo wanamsikia na yeye anafanya nini? Anawajua. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Ukienda kwenye maranchi haya makubwa, siku moja nilitembelea ranchi ya Kongwa, wale watu kuna jambo fulani zuri sana. Yaani mifugo wanaitwa kwa majina. Anaita jina yule ng'ombe, si kondoo, si nani, wanakuja mpaka unaweza ukashangaa. Baadaye nilipouliza wakasema hapana, hata wafugaji wakubwa wana hiyo tabia. Yaani mifugo yao wameipa majina na anaita, inakuja kabisa. Yaani anaita, inakuja. Sema, okay. Na anakuja kwa ajili labda ya kutibiwa, kwa ajili ya kuwapa dawa, kwa ajili ya kuhesabu. Wanakuja vizuri. Maana yake wao wanamjua na yeye anafanya nini? Anawajua. Wao wanamsikia sauti ile na wanaifuata. Nikasema ni jambo jema sana. Ndugu zangu, na hii ndiyo picha aliyoitumia Yesu Kristo kwa sababu ya jamii ya ufugaji aliyokuwa akiishi. Kristo huyu aliye mchungaji mwema, niwaambie, anatujua. Kristo aliye mchungaji mwema, tunasikia kila siku sauti yake. Maandiko yanasema, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilifanya nini? Naikumbuka kitabu cha Nabii Yeremia ile sura ya 1 aya 5. Twende taratibu. Kwa hiyo Mungu anatujua sisi. Kristo anatujua vizuri kabisa, sawa? Na sauti yake tutake tusitake huwa tunaisikia. Ndani mwa kila mmoja wetu kuna sauti ya Mungu inayoongea naye, ikimuongoza kuelekea kwenye ukweli, kuelekea kwenye haki, kuelekea kutangaza uzuri na sifa za Mungu. Sauti ikitaka huyu mtu afuate njia ambayo mchungaji mwema anaitaka ndani mwa kila mmoja wetu, tutake tusitake. Hata kama, narudia, hata kama tutaizimisha sauti hiyo, kwa sababu huyu mchungaji anatujua, sauti hii haitakufa. Huwa mara zote inarudi ikigonga ndani ya mioyo yetu kwamba mwanangu, huko siko. Sauti hii utaisikia katika sala, utaisikia katika maandiko matakatifu yanayochoma, utaisikia pia katika ukimya. Ukikaa peke yako, sauti inakwambia mwanangu, ulichofanya sio, ulichosema sio, unachotenda hapana. Usipoisikia utaisikia hata kwa watu watakwambia tu, watakuwa wanaongea. Ni sauti ya mchungaji mwema. Ndugu zangu, mara zote huwa tunapambana kuizimisha sauti.
Kwa sababu gani tunapambana kuizimisha hiyo sauti? Kwa sababu ulimwengu tunaoishi una makelele mengi, una sauti nyingi ambazo zinaleta woga, wasiwasi, mashaka ndani mwetu. Wakati fulani hatutaki kusikia sauti ya mchungaji mwema, tukiogopa kushushwa vyeo vyetu, tukiogopa kupoteza maisha yetu, tukiogopa kupoteza urafiki wetu, tukiogopa kupoteza uhusiano wetu, tukiogopa labda haiba yetu itafanya nini? Itapotea. Tunazimisha sauti ya huyu mchungaji mwema. Lakini kwa sababu anatujua, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake, sauti hii haitakufa kamwe. Unanielewa? Twende taratibu. Kwa hiyo huyu aliye mchungaji mwema anatujua, tunafanya nini? Tunamsikia. Tumeelewana hapo? Turudi sasa kwenye maisha yetu sisi pia. Nimesema wanakujua, msisahau. Maandiko matakatifu yanatuasa mimi na wewe kuakisi hii taswira au hii picha ya mchungaji mwema. Sasa jiulize tena, naomba muulize jirani yako, wanakujua, wanakusikia? Twende taratibu hapa. Sasa hapa sasa tuangalie taratibu taratibu. Nionyeshe, niwaambie sasa nataka kusema. Baba Mtakatifu Francisco alisema mapadre, nukieni harufu ya kondoo. Maana yake wajue unaowachunga, wao wakujue, ili waweze kukusikia na kukufuata. Ndio maana mapadre wakawa wanahangaika usiku na mchana kutembelea familia, kutembelea jumuiya, kukaa na wagonjwa, kukaa na watu wa rika zote, ili wawajue na wao wawajue, wakiongea wafanye nini? Wawasikie. Naelewa ndugu zangu? Sasa tuje kwenye maisha ya kawaida. Kila mmoja ana kundi lake alilokabidhiwa. Inawezekana ni ofisini, inawezekana kwenye taasisi, inawezekana ni serikalini, inawezekana ni kwenye familia. Kila mmoja ana kundi lake. Sasa jiulize, kama kwenye mazingira ya kawaida, wanakujua, unawajua, unawasikia, wanakusikia? Niulize, nitawaambia. Siku moja ilikuwa kipindi cha Dominika hii, baada ya misa, mama mmoja akaniambia, padre, kuna tukio moja lilitokea ambalo liliumiza sana. Nikamwambia tukio gani? Akasema siku moja nilikiwa nyumbani nilisikia kelele za mwizi, watu mwizi, mwizi, makelele yakawa mengi sana, na makelele haya yalianzia mbali yakaelekea kwenye familia yangu. Nikasema hey, kawaje? Akasema kwa sababu ya woga sikutoka nje, nikafunga mlango vizuri kabisa. Nikauliza jamani, mlango uko vizuri, kila kitu. Baada ya muda kelele zilipungua. Nilichokuja kushuhudia ni maiti ya mwanangu ikiwa mlangoni. Akasema sikujua kabisa kama mwanangu ana tabia fulani ambayo itampelekea kwenye wizi au kupelekea mpaka kupigwa na kuchoma moto. Nikamwambia huko mjua? Akasema sikujua kabisa. Akasema naomba Mungu anijalie nijue wanangu waliobaki. Sasa wakati wa tafakari nikajiuliza tena, je, kwenye familia zetu, baba mama, hivi mnawajua watoto wenu vizuri? Baba, unawajua watoto wako au unawaona tu? Unawajua vizuri? Naulize mama zangu, baada ya watoto, unamjua mme wako? Jiulize, unamjua mme wako vizuri? Sema baba, acha tu. Tuache, ndio tunaacha, tuache. Wazee wenzangu, najua mpo, mnawajua wake zenu? Mnawajua vizuri kabisa? Sema baba, ni majanga, tuyaache, sawa? Usiende huko, na hatuendi sana. Wengine mko maofisini na nini. Unawajua wafanyakazi wako vizuri? Unawajua vizuri? Mnaelewa ninachomaanisha? Je, unamjua? Unawajua hao ambao umekabidhiwa? Unawajua vizuri?
Usipowajua ulimwengu utawajua. Unanielewa? Twende taratibu. Kama unawajua au wajui, jiulize tena, wanakusikia? Watoto wako wanakusikiliza ukiongea? Mama uko hapa, mume wako anakusikiliza kweli? Anakusikia? Jiulize mara mbili. Baba, mke wako anakusikia? Viache, si ndio? Wewe ni mchungaji. Au nasema hivi kwa sababu gani? Au anakujua, anakusikia, lakini kwa sababu ya matendo ya maneno umepoteza haiba ya mchungaji mwema, anakupuuzia. Yaani anasema hamna kitu hapa. Baba gani? Kwa sababu ya kuzaa tu ndio unakuwa hamna kitu. Mama, mke gani? Basi Mungu naye ilitokea bahati mbaya na nini. Mnanielewa? Kwa sababu ya kupoteza picha hii ya uchungaji mwema, wengi wetu tumejikuta tunafanya nini? Tunapuuziwa. Naomba niwaambie kitu hapa cha maana ambacho mkielewe. Ndio maana nikakuuliza anakujua, nikakuuliza anakusikia. Niwaambie nini? Ukiona akusikii wewe unayetakiwa kusikilizwa, ujue kuna mwizi anasikilizwa vizuri. Unanielewa? Mtanielewa baadaye. Ukiona wewe ambaye unatakiwa umjue akujui, umjui wala ana muda wa kukujua wewe vizuri, kuna mwizi wanajuana vizuri. Weka hivyo hivyo. Mchungaji ana muda, yuko busy. Kuna sehemu kuna mwizi anaweza akakaa mpaka ukasema hivi, wewe ni baba nani kweli? Mwizi yuko vizuri. Mnanielewa watu wazima? Sasa ufanye nini? Fanya metanoia, baba yangu, mama yangu, badilika ili uakisi sura ya mchungaji. Mnanielewa eh? Ili ukitokea waseme huyu ni baba. Sio baba kwa sababu ya suruali hizi hamna. Watu waseme huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mtoto, huyu ni bosi, waseme yes, ni huyu hapa. Vinginevyo watakupuuzia, alafu wataenda kwa nani? Kwa wezi. Hapo utakuwa na kilio na kusaga meno. Wanakujua, wanakusikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Dogo la pili, mwambie jirani yako jitoe. Jitoe ili usikilizwe, ili wakujue. Lazima ufanye nini? Lazima ujitoe. Tumesikia hapa anasema huyu aliye mchungaji mwema anasema hivi, ngoja niwaeleze. Anasema hivi, mchungaji mwema, mimi nimekuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Maana yake anajitoa sadaka. Kristo amejitoa sadaka, amemwaga damu yake, amekufa msalabani, amepigana kwa ajili ya kondoo zake. Mama, baba, jitoe. Fanya nini? Lazima wakati fulani utake usitake utoe sadaka, utoe. Ulikoingia, kundi lililokabidhiwa si jambo jepesi sana. Kuna mmoja siku moja wakati wa ilikuwa ni jubilei ya miaka 25 ya ndoa. Sasa hichi ilikuwa nikisema, lakini kwa mafumbo wasielewe na wataka kuingia hivi. Nilimuuliza mama yangu le, kwa sababu walikuwa wanarudia ahadi za nini? Za ndoa. Nikamwambia mama, hivi wakati unarudia ahadi za ndoa sasa hivi akili yako ilikuwa ni ile ile ya miaka 25 iliyopita? Akasema baba yangu, hapana. Sasa hivi nilikuwa nasema kile ninachokijua. Na nielewa watu wazima. Baada ya miaka 25 Anasema nilikuwa narudia kile nacho, yawezekana ningekijua hiki kabla mambo yangekuwa mengine. Nikamwambia tulia, endelea, hakuna maisha rahisi hapo, ushajichanganya tayari, sio utafanya nini? Hamna namna. Akasema ase nizidi kuniombea, kabla na kuombea pambana, ndio maisha. Kuna mengi sana tuyaache, sawa, watu wazima. Lakini hakuna maisha rahisi na wala hayatakaa yawepo. Hakuna wito rahisi na wala hautakaa uwepo. Lazima kujitoa kwa ajili ya kundi tulilokabidhiwa. Tenga muda, baba yangu, mama yangu, kwa ajili ya watoto. Tenga nini? Tenga muda. Tenga muda kwa ajili ya familia yako. Toa nguvu zako, toa akili yako, toa kile ulicho nacho kwa ajili ya familia. Toa. Wakati fulani, hebu watoe watoto wako outing basi. Naelewa, toa watoto outing, watembee tu. Hey, saa nyingine kaa na watoto, cheza nao kama we mtoto mwenzao, mluke luke, wakwambie masuala ya shule. Kama una ndevu ndevu kama hizi unanyolewa, wakusuke suke. Si unajua watoto akili zao. Kaa nao wafurahie uwepo wako, yani wafurahie wakati fulani hivyo. Kaa nyumbani siku hiyo, wache walukeluke na wewe tu, wakucholechole, basi maisha yaende. Unanielewa? Wakati fulani basi wache watoto, mtoe mama outing basi, haya mtoke. Mama yangu mara mwisho kutolewa outing lini? Ah, lakini nyinyi mnatolewa, hamna shida. Baba, mara mwisho wewe baba kutolewa. Unajua wakati fulani mama anaweza kusema baba, mimi na kafungu kangu haka, ngoja nikutoe wewe. Baba, mara mwisho kutolewa mke wako outing lini? Ambia baba, acha tunayoyapitia tunajua. Lakini sio kwamba outing hawatoki, watu wanatoka. Wanatoka na nani? Mtajua wenyewe. Jua wenyewe. Sio mwizi nimesema. Wezi a a. Mnanielewa ndugu zangu? Jitoe sadaka. Jitoe nini? Mchungaji mwema lazima uweze kujitoa nini? Sadaka. Mwambie jirani yako, jitoe. Jitoe. Ili furaha, upendo ambavyo tunapata kwa Kristo viakisiwe katika kundi tulilokabidhiwa. Fanya nini? Jitoe. Ya mwisho, ambaye jirani yako, linda. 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 Unaelewa? Hapa kwa nini? Tumesikia anachosema hapa. Naomba niwaambie kitu hapa. Vizuri kabisa. Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akweapo penginepo, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi. Moja. Mbili, mwizi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Yesu Kristo ametulinda sisi dhidi ya wizi. Kwa hiyo nasema linda kwa sababu wezi wapo. Mwambie jirani yako linda. Wezi wapo. Na kazi yao ni kuiba, kunyang'anya na kuharibu. Wezi. Sasa kila mtu atajua mwizi wake ni nani. Lakini kiuhalisia wezi na wezi, naomba niwaambie, wana sifa nzuri. Kwa sababu wana sauti nzuri, wana ahadi nzuri, wana petipeti vizuri, wana kila kitu kizuri. Na mara nyingi wakiwa kwenye maisha unaona kana kwamba ni wale ambao Mungu amewaleta au uliwaomba Mungu amekujibu sala zako, kumbe ni majambazi wakubwa wapo. Mnanielewa ndugu zangu? Wakiondoka ndipo unakuja kusema laiti ningalijua, kumbe jamani jambazi. Furaha yako, utu wako, utambulisho wako, ndoto zako, maono yako yote yamekwisha kabisa. Alafu namba inafanya nini? Inatembea hivi. Mwizi. Linda wezi, linda kundi lako, wezi wapo. Na ulinzi, naomba niwaambie nikakumalizia hapa, unaanza kwa kujilinda mwenyewe. Mwambie jirani yako, jilinde, jilinde. Ukijilinda vema, amini usiamini, utaweza kulinda wengine. Moja, naomba niseme kwa haraka haraka, Mwambie jirani yako, jilinde kiuchumi. Jilinde kiuchumi. Baba yangu, mama yangu, pambana. Mnanielewa? Umiza kichwa, anguka, simama kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kundi ulilokabidhiwa. Simama nini? Kiuchumi. Mnanielewa ndugu zangu? Umaskini tuusikie tu, ila ni harufu inayovuta wezi. Si mnanielewa? Ni sauti ambayo hata mwizi yuko mbali inamuita. Unaweza ukajikinai hapa, nimesimama mimi ni mke mwema safi, ni mme mwema safi. Ngoja umaskini ugonge hodi nka, jambazi linatokea liko hivi limejipanga. Njapo utamwambia Mungu samahani, baba utalia, mama utalia, wezi wamejipanga na wewe jipange. Mnanielewa watu wazima? Jipange kiuchumi. Umaskini umeharibu mahusiano yaliyo wengi, umeharibu familia za walio wengi, umeharibu ndoto za walio. Sali sana, Mungu akujalie roho ya kupambana ili ujilinde kiuchumi uweze kuwalinda wengine. Nanielewa? La pili, mwambie napo jilinde kijamii. Maana yake nini? Katika jamii yetu kujilinda, naomba nikwambie hivi, si watu wote wa kukaribisha katika safari yako ya maisha. Si watu wote wa kukaribisha na kuwa sehemu ya kundi lako. Si watu wote wa kukumbatia. Nanielewa? Na alisema hivi kwamba kwenye maisha ya kawaida kuna watu wanaishiaga mlangoni, wengine getini, wengine sebleni, wengine chumbani, wachache. Si kila mtu anastahili kuingia katika chumba cha maisha yako. Unaelewa? Kwa sababu ukikaribisha kila mtu, wezi watakuharibia maisha. Ukijilinda na kuweza kusimama, utagundua kwamba mimi na kundi hili la familia yangu, si kila mtu anastahili kuingia au kujua yanayoendelea ndani ya familia yangu. Naelewa ndugu zangu? Wakati fulani pambana mwenyewe, saiko yako, kondoo wako walinde, usikaribishe wezi kuingia ndani. Jilinde. Naomba niwaambie ya tatu na ya mwisho, jilinde kiroho. Mwambie jirani yako, jilinde kiroho. Jilinde kiroho. Ukisimama imara kiroho, kundi ulilokabidhiwa pia litasimama. Unanielewa? Wakati fulani, narudia tena, baba yangu, mama yangu, piga magoti mbele ya Mungu, sali peke yako kwa ajili ya familia yako, sali peke yako ndugu yangu kwa ajili ya maono yako, kwa ajili ya ndoto zako, kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya biashara zako, sali. Unanielewa? Jilinde na jiimarishe kiroho vizuri kabisa. Huwa nawauliza hapa mara ya mwisho, kwa mfano, baba mama kushikana mikono kusali pamoja ni lini? Lini mme wako mke wako amekwambia mme wangu mke wangu, naomba tushikane mikono tusali pamoja? Lini? Jiulize hapa. Nasema padri tuyaache, ndio tunayaacha. Sawa, lakini kumbuka hilo leo, kakae na mke wako, kakae na mume wako, mshike mikono, mwambie tusali pamoja. Mkimaliza nendeni sebleni, waite watoto, kaeni pamoja, msali, jiimarisheni kiroho, jilinde. Inaumiza sana Mkristo Mkatoliki kupeperushwa kama upepo. Akisikia kuna uponyaji sehemu, yule yupo hivi. Akisikia kuna upako, yupo huyu hapa. Akisikia kuna kitambaa si cha nini, yupo. Mkristo wewe Mkatoliki, jamani, hawa ni wezi, ni majambazi, ushtuki tu. Yesu Kristo anasema walikuwepo kabla na watakuwepo. Shtuka. Hii niseme ukweli kwa mama zangu ndio kabisa. Mama, jamani, umeanguka pepo. Pepo inatoka wapi wewe mama? Mama una pepo, umaskini huo saa nyingine.
Wacha kuona mwenye hela ameanguka. Ah, mna. Lazima tukubali. Haipo. Wewe bwana, hamna. Pepo wapi? Umebatizwa, unapokea sakramenti, pepo linatoka wapi? Yaani pepo hilo halina kazi au mama mwanaume ukianguka tukupiga viboko, mwanaume tunafahamiana. Bwana nilikuwa natania watu, mwanaume hata kama ana pepo anakaza, toka nikulia hivi. Toka Hey. Sasa mama pepo wanaambiaga watu waache usanii, waache nini? Hivi ushawahi kusikia mtu kaanguka kwenye harusi yake? Ushawahi kusikia mwanamke huyu ana pepo ameanguka ukweni? Anguka tukuache. Hata kama nalo unatulia hivi kwamba sianguki. Kaza hivyo hivyo ndo maisha. Sawa mamangu. Jilinde nini? Hey. Kwa mfano kaka yangu anataka kuchumbia labda kidogo uko wewe mko maeneo mchumba kaanguka. Hey. Ah. Kwa hiyo pepo linakwambia mama yangu tulia, ukianguka utaachika. Mama unatulia hivyo hivyo. Sasa endelea hivyo hivyo kutulia, hamna pepo. Pepo ni nini? Akili tunachanganywa na nini maisha. Simama nini? Simama imara, simama kiroho. Ilinde. Mwambie nako jilinde. Sema siku zote. Naomba nimalizie kwa kusema sema siku zote, Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa. Zaburi ya 23 aya ya kwanza. Nawe utaona baraka za Mungu maishani mwako sasa na hata milele. Amina. Mungu awabariki sana.